Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Naam, kwa hakika ni wapi wafuasi wa Yesu waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza? Kumbuka unaweza wasiliana na sisi kupitia nambari ya rafa 23405 au utatozwa ada yoyote. Vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Tunapomkaribisha Padre Mkurugenzi Padre George ili tuweze kuendelea na kipindi hiki cha Catechism asubuhi. Ujambo Padre?
Sijambo Bwana Godwin, hujambo?
Sijambo.
Umeanza siku yako vizuri eh?
Naam.
Naonelea hivyo. Na tuwashukuru wana CMA ambao kila wakati unazidi kugawana nasi eh?
Naam.
Waumini katika kanisa. Sio mambo tu ya wana CMA mbali maadili hasa nafasi ya mwanaume katika jamii eh? Kwa hivyo ni fursa ya muhimu sana ambayo tunayo kama Wakristo wa Katoliki kugawana sisi wenyewe manake. Unajua tumekuwa tukiongea na Father hapo mbeleni kidogo, ananikumbusha kwamba ni vizuri kukumbuka kila mmoja Mkristo amepewa funguo kama Mtakatifu Petero. Lazima funguo yake itumie vizuri eh. Hii funguo ni ile tulisema hiyo jana, funguo hili ya kufungua boma hili letu la kwa pamoja, yani kanisa la Kristo eh. Kwa hivyo ushafungua, umeingia wewe mwenyewe, mfungulie mwingine. Mvutie ndio atamani kuungana na ama kushiriki na kushahidia hii imani. Upendo wa Mungu, karibuni kwa tafakari nyingine siku ya leo. Tuzidi kujiandaa sawa na wanafunzi wa dini ambao wanaandaliwa ndio waweze kupokea sakramenti za kuzaliwa hapo wakati wa Pasaka. Lakini ni vizuri sisi tusitazame tu kwa umbali yanayotendeka, bali tuweze kuyaelewa kwa undani na nafasi ambayo imetolewa kwetu ama wajibu ambao ni wetu tuweze kutekeleza kadiri ya vile makanisa anatuelekeza. Tunapoanza tafakari yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, ulio mmoja na watamani huu mmoja wako uendelezwe na kanisa lako na kwa njia kipekee sana mitume wako. Zamia sisi wanao ambao twasherehekea huu umoja katika kanisa hili na kwa njia ya kipekee tukijitoa kila mmoja wetu. Ndiyo, hata ingawa tu na majukumu tofauti tofauti, haya yote yawe ni kwa ajili ya sifa na tukufu wa jina lako. Tuwezeshe kuthaminiana na hivyo basi kufaana katika maisha yetu na safari yetu ya kiroho. Ndio katika utimilifu wa nyakati tufurahi pamoja nawe unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wasikilizaji wapendwa na mnaotufuatilia kutoka mitandao ya Facebook na wale wengine wanatufuatilia kupitia kwa ile app yetu ya Radio Maria, karibuni tena sana tutafakari kwa pamoja kuhusu mafundisho haya mama kanisa, hasa kama vile nimesema tulipokuwa tuanzia, tunapojiandaa. Nasema tunajiandaa kwa sababu tulisema hata ingawa sisi ambao tutapokea sakramenti za kuzaliwa tukiwa tu mashahidi, vile vile tunayo fursa ya kufanya upya ule uamuzi wetu na zile ahadi zetu za ubatizo, basi kufanya tena kule kuzaliwa kwetu katika imani. Na huu ndio wakati muhimu zaidi wa kujiandaa hayo, hasa wakati huu wa Kwaresma. Basi kabla tujaingia katika mada ya leo ambayo tumekuwa tukijadili kwa siku mbili sasa, kidogo ni vizuri tukumbushane kwamba leo hii ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa pili kuni radhi, basi kama kanisa twasherehekea feast ama sikukuu tunayoita the seat of St. Peter or the chair of St. Peter. Na mtu atashangaa sana na sisi kama kanisa iwapo wewe hauelewi haya mambo. The chair. Au mnasherekeaje chair? Sijui Bwana Godwin. Hili wazo aliona vipi? How do you celebrate a chair? A chair of St. Peter.
Kitambo nilikuwa najiuliza hiyo.
Ulikuwa unajiuliza hilo swali.
Naam.
Ni vizuri kuuliza hilo swali eh. Tulisema kwamba tumeruhusiwa kuuliza maswali yote yale kuhusu imani yetu. Maana ni katika kule kuuliza yale maswali basi tunapata majibu na tunakolea ndani kabisa, tunaingia ndani vizuri na ile imani yetu.
Kwa sababu imani yetu si hapa hapa juu tu, hatuogopi maswali. Tunafaa kujiuliza maswali. Manake tunasema ni sio imani tu, ni imani ambayo vile vile inaendana na hali ya kuelewa kimawazo, ama sijui reason nani kwa Kiswahili. Faith and reason, uwezo wa kutafakari mambo kiakili ama kuelewa mambo kiakili, ama kwa hekima na uelevu wote ule wa kiulimwengu. Kwa sababu si mambo tu ilisemekana. Kama ile hadithi ambayo ilikuwa inatolewa the boss said, sababu ilisemekana hivi, mimi sijui njia nyingine, ni hivi na ni hivi. Hapana, sawa, ilisemekana, lakini ni vizuri tujue mbona ikasemekana hivyo. Na ndio basi kabla hatujaanza tafakari yetu ya leo ama tujaendelea na tafakari yetu ya leo, tungetaka kidogo tuweze kuuliza na hilo swali, mbona kanisa yasherekea the Chair of St. Peter? Na ni vizuri tuseme tukumbuke kwamba tunapoongea kuhusu the Chair of St. Peter, kuna mambo mawili ambayo yapo hapa. Hakika kuna kiti, yani kiketi chenyewe, chombo chenyewe ambacho ni kiti ambacho kwa sasa bado kingali kimetunzwa, ambacho ni cha mti pale, lakini hata ingawa kwa majuzi tu miaka kadhaa kadhaa imepita, kwa sababu ya kuchimbuka chimbuka hivi basi kimejaziwa jaziwa, kimefanywa marekebisho hapa na pale, ndio kisiharibike kabisa, kishi kabisa. Hivyo kiti ambacho alikuwa anatumia.
Bado kinatumika.
Kwa sababu gani?
Na bado kinatumika.
Hakitumiki kwa sasa. Kwa sasa hakitumiki tu. Sasa ni kipo tu pale kama ishara, inawakumbusha tu watu kwamba hiki kiti kilitumika wakati mmoja, na kwa sasa mwenye alikalia pale, alipokalia pale sasa ndio manda ilipo pale. Sio kiti kiketi chenyewe ambacho wanaongelea, hata ingawa watu wakiongelea sawa kwa sababu kipo, lakini tunajua kwamba alipokuwa kiketi pale nini ambacho kilikuwa chatendeka. Na kwa sasa ukiingia katika kila cathedral utapata kiti kama kile. Na kile kiti sio tu kile kiketi, mbali mwenye anakalia pale na uwezo ambao unakuja na kule kukalia pale. Kwa hiyo ndio tunaita cathedral. Kile kiti cha askofu ambacho kiko katika cathedral. Manake katika kile kiti huwa ni ishara, ama kwa kile kiti huwa ni ishara ya mamlaka ya yule askofu ambaye ni mwandamizi wa nani? Wa mitume. Kwa hivyo ule uwezo uliotwaliwa ama mamlaka iliyotwaliwa kwa mitume sasa kwa sasa ipo katika nani? Askofu. Kwa hivyo anapoketi katika kile kiti hakai tu pale kama yule tu ambaye amepata daraja tu. Anakaa kama yule amewachiwa mamlaka ama ameshirikishwa mamlaka ya kitume na Kristo mwenyewe. Na sasa tunapoongea kuhusu kiti cha Mtakatifu Petero, tunaongea kuhusu nani? Tunaongea kuhusu huyu aliyekuwa Baba Mtakatifu wa kwanza ama Pope ama Papa wa kwanza. Kwa sababu gani? Tukumbuke hata kwa baadhi ya kuna some literature ambazo zinamuita Prince of the Apostles. Manake alitwaliwa wa kwanza ama alipewa jukumu la kwanza. Hata wakati mwingine hata Kristo anamwambia ninakuombea uweze kusimama, kwa sababu shetani atakujaribu, lakini uweze kusimama na kuwaongoza ndugu zako hawa wenzako hawa mitume. Kwa hivyo tangu mwanzo Kristo kula vile alimteua awe wa kwanza kati ya mitume, ama awe na lile jukumu la mkuu wa mitume. Sawa, ni mitume. In fact nasema he's first among equals, Kwa sababu ni mitume sawa na wengine, lakini ametukwa jukumu la kipekee kama kiongozi wao. Na hivi ikawaje? Basi tunapoongea kuhusu sherehe ya leo, ina historia ambayo kidogo ni ndefu. Manake kuna hilo swali ambayo Godwin ameuliza, sitaweza kulijibu, sitalijibu mpaka Wakristo wachangie, wenzetu wachangie, wasikilizaji wachangie, wanaotazama kwa Facebook wachangie. Lakini walipoondoka kuna father rafiki yetu tunafundisha Biblia, anapenda hiyo anapenda hiyo, nasemaje sasa? He likes that part very much, kwamba hasira na chuki na wivu wa Wayahudi uliharakisha Injili kuenea kwa watu wa mataifa. Ile kusema unasema hasira ya mkizi, furaha ya nani?
Mvuvi.
Ya mvuvi. Hakika. Kwa sababu gani? Mitume kwanza walikuwa waanzie pale kwao kati ya Wayahudi wenzao, sio? Lakini ikawaje? Mataabiko imekuwa mengi, changamoto zimekuwa mengi, mateso imekuwa mengi. Sasa ikawaje? Watoroke ndio waache kufanya nini? Kuteseka. Lakini kule kutoroka, kwa sababu ni mitume, hawatoroki na waacha utume kule Yerusalemu, wanatoroka na ule utume wao. Kwa hivyo popote pale wanaenda wakihubiri taarifa njema. Na pale walipopata makao kwa njia nzuri zaidi ni mahali panaitwa Antioch. Na pale Antioch wale ambao walikuwa wametaarifu wale watu kuhusu Kristo mfufuka ni Paul na Barnabas mwanzo. Na sasa tunaambiwa kwamba Mtakatifu Petro kule akawa kiongozi wa kanisa pale. Kiongozi wa kanisa sio kanisa la Antioch peke yake, kwa sababu tunakumbuka kadri Kristo akiwa hai aliweza kumtwika jukumu la kuwa mkuu wa mitume. Basi ikawa hata ingawa yuko kule Antioch sawa, lakini bado angali kiongozi wa mitume wote. Na kama ni kiongozi wa mitume wote, popote pale walipo wanapohubiri taarifa njema na habari njema, basi ndiye mkuu wao. Kwa hivyo there was that reference, kila wakati walikuwa wanamrejelea. Hata baadaye baba watakatifu watakuja, kitu fulani kinapofundishwa na kinaoana na kanisa vizuri sana, chafurahisha, wanasema Mtakatifu Petero ameongea kwa mdomo wa fulani fulani. Naona sasa akawa yuko pale Antioch sawa, lakini hata ingawa yuko Antioch, si kwamba ni askofu wa Antioch peke yake, kwa sababu tunajua tu mwanzoni tu vile walikuwa wakitoka mahali, mitume wakitoka mahali wanaenda wanahubiri taarifa njema, wanaondoka pale, wanaacha mmoja wa wale ambao wamewateua kwa kuwekelea mikono yao na sala kasimamia kanisa pale, lakini alikuwa lazima aweze kufuatilia msaada wa ama kulewa ama kuendelea kuwalea wale ambao wamewacha kwa mafundisho, kama vile Mtakatifu Paulo ameandika nakala nyingi sana za mafundisho. Kwa hivyo bado angali anabaki baba wa imani katika ule mji ambao ameanzisha nini mafundisho ya Kristo mfufuka. Sasa Mtakatifu Petro akawa kule kiongozi wa Antiochia, lakini baadaye akahama akaelekea wapi? Roma, ambao kwa sasa tunaita the Eternal City. Kwa sababu kule sawa kulikuwa na umuhimu aende kule, kwa sababu tukumbuka uongozi wa kiserikali ulikuwa kule ni ule wa Kirumi sawa. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba sasa kunao nafasi ya yeye kuongoza kanisa kuanzia pale ambapo mambo mengi inaanzia kwa ule wakati. Na basi akaja kule, na alipokuja kule tena akawa kiongozi wa kanisa la kule, kwa sababu tunajua kule mwanzoni tulikuwa na jinsia tatu za, ama tuseme aje sasa, kanisa ilikuwa na hali tatu hizi ama viungo vitatu, sijui tusitaki kusema majimbo matatu, lakini kulikuwa na Wayunani, kulikuwa na Warumi na kulikuwa na Berea. Sijui ni Wayahudi ama ni Waebrea, sijui tutawahitaji the Hebrews. Kwa hivyo kuna wale ambao they are Jews lakini wamekubali Kristo, kuna wale they are Romans lakini wamekubali Kristo, na kuna wale ni Greece na wamekubali Kristo. Kwa hao wote walikuwa kuna vile wanakutana in Antioch, sio physically but kwa sababu ya Mtakatifu Petro. Na hatimaye basi amehamia Rome, na kule amekuwa kule kiongozi wa kanisa, amesimamia kanisa na baadaye anakuja kufia pale. Sasa ile tarehe, hizi tarehe ambazo tunazipata, kuna ile tarehe ambayo ni ya kufa kwake, I think 19th of January, 18th of January, I know we have 22nd. Na hizi zote mama kanisa baadaye amekuja kuzileta pamoja, akasema tusherekee siku moja ambako tutakumbuka kiti cha Mtakatifu Petero, sio kwa sababu ya kufa kwake ama kule ushahidi wake, mbali kama ishara ya umoja wa kanisa. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kiti cha Mtakatifu Petro, tunaongea kuhusu nafasi ambayo kwa sasa yatwaliwa na Pope Francis, yani aliye kiongozi ama ishara ya umoja wa kanisa na aliye na mamlaka kama ile ambayo ilitwaliwa Mtakatifu Petro pale alipoachiwa kanisa la Kristo aliweze kuliongoza, anapoombea ndugu zake, anapokuwa a point of reference wa kanisa, ndio basi mapenzi yaliyo ya Mungu yaweze kuendelea. Na kumbuka kwamba si hayuko hivi peke yake, hatekelezi huu wajibu kwa uwezo wake na nguvu zake, hapana. Hata Kristo mwenyewe alimuelezea sawa, hata shetani ombama kujaribu, lakini nakuombea. Na zaidi ya hayo ni kwamba ni wewe ninakupa funguo. Kwa hivyo kuna uwezo fulani, kuna mamlaka fulani ambayo ilitwaliwa kwake, na sasa kwa sababu kanisa halikuwa liishie pale katika ule wakati wa historia, lilikuwa liendelee, basi lazima yale mamlaka aliyoachiwa na Kristo na yeye angemwachia mwingine. Yeah. Natajui tungeuliza vizuri sana, tuulize Wakristo, ni nani ambaye alikuwa mwandamizi wa Mtakatifu Petro kama papa? Bwana Godwin, hilo swali si tuulize, hata kama ni kesho tutaweza kupata hilo jibu. Ni nani alikuwa mwandamizi wa Petro kama papa wa kanisa Katoliki baada ya kifo chake? That should be around 67, either six, between I think 67 AD, yeah? 67 AD. Ni nani aliyekuwa mwandamizi wake kama papa alipokufa? Ni nani aliyechukua ushukani kama ishara ya umoja wa kanisa, mwenye mamlaka ya kufunga na kufungua, mwenye funguo wa mbinguni? Manake kufungua mbinguni sasa ni ule uwezo wake wa kuhubiri Kristo mfufuka, na wanaosikia ile taarifa njema wao wanakubali Kristo mfufuka ndiye Mwokozi na mkombozi wetu, na basi wanatamani kumfuata kwa uelekezi na mafundisho ya huyu ambaye kwa ule wakati amechukua ile nafasi akisaidiwa na wenzake ambao kwa sasa ndio maaskofu wetu. Na tukasema basi Ni vizuri tutambue kwamba kule Roma sasa kuna kiketi ambacho chakaliwa na mtakatifu, kuna na baba mtakatifu, kuni radhi, baba mtakatifu Francis. Na sasa hata ingawa kuna kile kiti ambacho Peter alikalia, kwa sasa kimechukuliwa na nafasi yake na kile ambacho anakalia, kwa sababu akiketi pale anafundisha kwa njia ambayo hawezi kosea kuhusu mambo ya imani na mambo ya maadili. Faith and morals. Rather, faith and morals. Mambo ya maadili na mambo ya imani anapofundisha hawezi kosea. Kwa sababu gani? Mamlaka aliyonayo ni yale iliyotwaliwa kwake Mtakatifu Petro, na ni Kristo mwenyewe aliyemtwalia yale mamlaka, na Kristo hawezi kosea kwa sababu yule ambaye amesimama na yeye anamuongoza, anamuelekeza, na hivyo basi mafundisho yake inakuwa imara na thabiti. Na hivyo basi tunapo sherekea sikukuu hii ni vizuri tumwombee Baba Mtakatifu Pope Francis, azidi kuliongoza kanisa la Kristo, azidi kubaki ishara ya umoja, azidi kubaki kuwakumbusha watu wa Mungu kwamba tuishi kudhaminiana, kwa sababu tumefanywa kitu kimoja sisi ambao tunamfuata Kristo kwa njia thabiti. Kwa hivyo swali letu bado lingali limebaki, hata ingawa tumetoa jibu pale, ni vizuri, sijui kama tuona wamekuwa sikiliza. Where were the followers of Jesus Christ actually the disciples, we may say, first called Christians? Ni wapi wafuasi wake Kristo waliitwa Wakristo mara ya kwanza, ama ni wapi wafuasi wake Yesu waliitwa Wakristo mara ya kwanza? Tayari tumetoa jibu, hasa kutalingana kama ulikuwa unasikiliza ama hukuwa unasikiliza. Basi upendo wa Mungu ni kwamba mitume walipoondoka pale Yerusalemu baada ya kuteseka, na basi ikabidi sasa kwa ndio waweze kuponya maisha yao na waweze kuendelea na majukumu. Mwingine atashangaa, mbona kama basi wanaamini Kristo hivi kwa sababu walimwamini Kristo, mbona wasingekaa pale? Hawangekaa pale kwa sababu wakikaa pale wauliwe, basi ingebaki Injili haijahubiriwa. Kwa hivyo ilikuwa wanatoroka sawa, lakini katika kutoroka kwao bado popote wale wanapita, ni vile tunasema they leave traces of good news wherever they went. Popote pale walipita walikuwa wanaacha taarifa njema, kwa sababu hata ingawa wanatoroka bado wangali mitume, na basi ile hali yao ya utume wanaiendeleza. Na katika kule kuendeleza basi wanazuzua tamanio ndani ya wale wanaosikia, hata kule wao kustahimili baadhi ya mateso, hata kufungwa gerezani kama Mtakatifu Paulo na Petero walivyokuwa wanafungwa na wengine, tayari kulikuwa kuna leta tamanio fulani la watu kushangaa, huyu wanayemfuata hii imani yao asili yake ni nini? Na katika kule kufuata basi wanajuana na Kristo. Wanapojuana na Kristo basi wanauliza lile swali ambalo waliuliza wakati mmoja pale Petro alipokuwa so akiwa amejaa na Roho Mtakatifu, alipouliza na sasa tufanyeje ndio na sisi tuweze kuokoka? Na walipouliza swali tufanyeje ndio tuweze kuokoka, basi akawaambia vizuri sana, hakika lazima ubatizwe na uweze kupata Roho Mtakatifu. Na ndio basi sisi nasi hapa, kwa sababu ni wakati wetu sasa wa kuleta ile tamanio ama kuzuzua ile tamanio ndani ya wengine. Ndio tunasema sasa wanapouliza tufanyeje, tayari wameanza safari ya kuongoka. Na sasa katika ile safari ya kuongoka ndio tunasema wanazaliwa katika kanisa. Na tukasema hii safari kwa sasa wakati huu wa Kwaresma, manake tulisema inatiliwa mkazo sana kwa sababu hizi hatua mbili, kuna hatua mbili za muhimu sana ambazo watendeka. Kuna kule kuteuliwa na kuna kule kala kutakaso, na hatimaye baada ya Pasaka basi kuna yale mafundisho yanayoendelea. Basi tukasema kwamba Jumapili iliyopita tukawa na fursa ya kusherekea hii nafasi ya uteuzi ama sherehe ya uteuzi. Sitaki tuingilie lile ambalo atendeka katika ile sherehe. We fuatilia tu kwa makini pale katika parokia yako yale ambayo yanatendeka. Maanake naamini kwamba iwapo kuna watu wazima ambao wanapokea sakramenti, wanaendelea kupokea sakramenti ya kuzaliwa katika imani, basi haya mambo yaendelea ama sherehe zaendelea. Lakini nitasisitiza jambo ambalo nilisema jana kwa sababu ni la maana na la muhimu sana, kwamba unaitwa uteuzi, election. Mbona uitwe uteuzi? Tayari mtu ashakubalika, amehesabiwa mmoja wa wanafunzi wa dini, ameendelea na mafundisho. Wakati wa Kwaresma umefika, Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, basi kumekuwa na uteuzi ama kuandikisha majina. Mbona uitwe uteuzi? Kwa sababu tunajua maana ya uteuzi ni nini. Nani aliyemteua? Ni nani aliyemchagua? Mpendo wa Mungu, tendo hili la mtu kuchaguliwa ama kuteuliwa ndio afuatane na Mungu Mwenyezi ni tendo la Roho Mtakatifu. Ni neema ya Mungu inayotujia, sio sisi binafsi. Kwa hivyo hata ingawa taarifa njema inaweza hubiriwa kwa njia gani, kwa sauti ambazo zimenyooka kweli kweli, kwa maelezo ambayo inavutia kweli kweli, mpaka wakati Roho wa Mungu atakapomjia mtu na amkumbushe kuna nafasi fulani ningetamani kujaza ndani yako, basi shirikiana na mimi, basi hili halitafanyika. Kwa hivyo tunaita uteuzi, manake ni Mungu mwenyewe anayewateua hawa ambao wameonyesha tamanio lao la kumtafuta yeye, kumkili na kumhubiri. Kwa hivyo tuseme una uteuzi, manake ni Mungu mwenyewe anayeteua watu wake, lakini awateua kwa njia ya kanisa, na ndio basi hili latekelezwa na kanisa. Vile vile tunasema kwamba ni kuandikisha majina, kwa sababu sasa wamekubali, sasa nimejiitikia mimi mwenyewe nihesabiwe kati ya wale ambao watapiga hatua katika imani, ndio waweze kuzaliwa, waitwe wana wa Mungu, waitwe washirika wa kanisa, waondolewe dhambi ya asili, na baadaye waweze kujaliwa ukakamavu kwa njia ya Roho Mtakatifu katika sakramenti ya kipaimara, ya kuwa mashahidi wa imani, sio kwa kufa, bali wa kuendeleza maisha ambayo inatengana na matamanio ya kiulimwengu. Tunasema nini? Kwamba hili ni tendo la kimungu, lakini latendeka kwa njia ya kanisa. Na hivi wahusika ambao wanalitekeleza ni mwanzo ni wale ambao wamezuzua ile tamanio, yani sisi wa Kristo. Lakini baadaye kanisa inampa jukumu lile la kipekee sana huyu mwandamizi wa mitume, yani askofu, ambaye anasaidiwa sasa na mapadri kuweza kutekeleza ule wajibu. Lakini hautekelezi peke yake, manake kuna yule mwalimu ambaye amekuwa akisafiri na hawa watu ambaye atashahidia, na ndiye hata katika sherehe yenyewe tumesema hatutaingilia, lakini huyu lazima alete haya majina na muombe Baba mpendwa sana. Pasaka inakaribia, na hawa wanafunzi wa dini ambao tuwaleta ama nawaleta kwako sasa, wamemaliza maandalizi au wamehitimisha maandalizi, wameonekana kustahili ama wamepata nguvu ya neema ya Mungu na msaada wa jamii kwa sala na mifano. Kwa sasa wanaomba baada ya takaso waruhusiwe washiriki sakramenti ya ubatizo, kipaimara na Eucharistia. Wapendwa wa Mungu, kuna kitu hapo tumerudia na ni cha maana sana, kwa sababu tunahitaji tusisitize sana. Wameonyesha tamanio lao la kushiriki ama la kupokea sakramenti za kuzaliwa, lakini hawawezi jileta kwa sababu hawana ule uwezo. Mwanzo kabisa jamii ya waumini ndiyo ambayo ilizuzua lile tamanio, wakaja kwa yule mwalimu kwa niaba ya kanisa akawaelekeza. Na sasa huyu mwalimu kwa sababu ametekeleza wajibu wake, ameregesha tena kwa kanisa. Ndio basi ataomba pale kinagaubaga mbele ya watu, mbele ya kanisa, katika sherehe, haswa katika misa takatifu, anaomba padri kwa niaba ya kanisa, haswa baba askofu, sasa akisimamia ule wakati na padri, kwamba aweze kuwaruhusu na kuwapokea hawa ndugu zetu, ndio baadaye, kwa sababu neema ya Mungu, hili ambalo nimelisema na nitarudia tena. Kama baada ya kukamilisha wakati wao wa kujitayarisha, wamepata nguvu kwa neema ya Mungu na msaada wa jamii kwa sala na mifano mema. Neema ya Mungu. Hiyo ni ya muhimu sana wapendwa wa Mungu. Kwa hivyo iwapo neema ya Mungu itafanya kazi ndani yao, lazima basi wahitaji huo msaada kwa njia ya kipekee na zaidi sana. Kwa hivyo ni vizuri kufuatilia hawa ndugu zetu na kuombea kwa njia ya kipekee sana, kwa sababu hili ambalo unalipokea laonekana tu jambo la kawaida machoni pa mwanadamu, lakini si jambo la kawaida, ni jambo la kimungu, na basi lazima lilindwe na liendelezwe kwa msaada wa Mungu. Hivyo basi intense prayers, ile tunasema wakati huu wa Kwaresma, sio tu kwa ajili yetu binafsi, hata kwa ajili ya hawa ambao wanajiunga nasi. Maanake tukipata mbegu mbaya kati yetu, hakika itatuthuru na itathuru familia yetu, itathuru boma letu. Tukasema hivi, kanisa kwa msaada yule mwalimu linaomba, lakini tunahitaji ushahidi. Huu ushahidi utatolewa sawa na mwalimu mwenyewe na vile vile wazazi wa kiimani ambao Godwin ametukumbusha majukumu yao, the God parents. Na hawa wazazi hawa wanatakiwa washahidie mbele ya watu kwamba hakika hawa watu wamekuwa wakifuatilia matayarisho vizuri. Na sasa hawasemi haya kwa niaba yao peke yao, hapana, wanasema haya kwa niaba ya kanisa lote, lakini wanajitolea wao, wataweza kulisimamia kanisa hili mpya ambayo amalapokelewa na hawa ndugu zetu litaweza kuendelezwa. Ndio basi kanisa inasema hivi kwamba ushahidi wa wazazi wa kiimani na walimu wa dini kuhusu hawa wanafunzi wa dini unatia mkazo ama unapiga mhuri nia Ya hawa wanafunzi wa dini. Uamuzi wa kanisa na hali yao kuwa tayari kuendelea ndio waweze kupokea sakramenti za kuzaliwa. Hivyo basi kanisa lachukulia hili jambo la uteuzi kama kuitikia kwa wale wanafunzi ambao wameshirikishwa kwa mafundisho, mpangilio wa imani ulio wajibu wao kuendeleza, na wameamua kwa hiari kukubali. Na hivyo basi halina kizuizi chochote kile cha kuwapa sakramenti hizi za kuwazaa. Yaani sakramenti ambayo tulisema jana, ubatizo, kipaimara, Eukaristia. Na tukasema mtu akatukumbusha maanake katika sakramenti ya ubatizo tunafanywa washirika wa kanisa, tunafanywa wana wa Mungu, tunaondolewa dhambi ya asili. Aha, sitaongelea sakramenti ya kipaimara leo, lakini bado ni kati ya sakramenti za kutuza. Na basi inamaanisha nini? Kwamba iwapo ni Mungu ameanza hii kazi ndani ya huyu mteule, iwapo ni Mungu ambaye ameruhusu jina la huyu mtu liandikishwe katika kanisa na huu mwili wa Kristo, basi kuna wajibu wa kipekee sana ambao uko kwa kanisa kwa ajili ya kuendeleza hii kazi njema ambayo ameanzisha. Kwa sababu hatuwezi mchafua Mungu na hatuwezi chafua ushirika wa kanisa kwa kutowaelezea ni jukumu hili lipi ambalo wanajitwika ama kwa kutowaruhusu waelewe. Na ndio nikasema usiwe na haraka kuuliza ni miaka ngapi nitachukua. Lazima ionekane hakika unastahili. Na hata kama ungeniuliza ingekuwa vizuri chukua muda wote, kwa sababu wakati mwingine baada ya mafundisho ile tunaita mistagojia, yani ile mafundisho inaendelea baada ya ubatizo, wengi huwa hatufuatilii. Hata pale parokiani wakati mwingine huwa hakuna ratiba. Kwa hivyo chukua muda wako mwingi uwezekanavyo, hivi kwamba utakapopokea hii sakramenti unaipokea huku unaelewa nini ambacho unakipokea, nini ambacho unakikubali, nini ahadi hii unayoifanya unaifanya kwa sababu gani. Basi wapendwa wa Mungu, tuchukue muda mfupi wa mapumziko, maanake tumeanena mengi sana, tumechanganya mengi sana, alafu baadaye tuweze kuendelea na tafakari yetu hii, kwa sababu ningetaka leo tumalizie kuhusu hili mambo ya uteuzi na kesho yake tuweze kuongelea jambo lingine. Asante Bwana Godwin.
Naam, shukrani sana Padre kwa hayo. Tunalo swali kwako msikilizaji kuhusiana na mafundisho haya. Je, ni wapi wafuasi wa Yesu Kristo waliweza kuitwa Wakristo kwa mara ya kwanza? Je, ni wapi wafuasi wa Yesu Kristo waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza? Where were the followers of Jesus called Christians for the first time? Iwapo unatupata, sema na sisi, hata kama hujui jibu. Zungumza tu na sisi. Nambari ya rafa ni 23405. Kumbuka kwamba hiyo nambari hautatozwa kitu chochote, hautalipa chochote, yani ni bure. 23405, ama mtandao wa WhatsApp 0740566552, ama utupigie simu hewani 011 0002009. Najua kwamba jana hatukupata nafasi labda ya kukushirikisha katika maswali ama maswali yenu, hivyo basi unayo nafasi siku ya leo kabla ya kukamilisha, manake padre amesema kwamba kuanzia kesho ni jambo jingine, jambo jipya.
Go and do the will of God and preach the word of God to all the people.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Amina. Enendeni duniani kote, ili mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, ili mkafanye Nanyi tazameni, ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Enendeni duniani kote, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, ili mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Naam, kwa hakika sisi sote tumetumwa atuweze tukalihubiri Injili ya Yesu Kristo. Kumbuka hii ni Radio Maria Kenya, Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, 107.3. Kipindi hewani ni Katekisimu Asubuhi, tukiwa naye Padre Mkurugenzi, Padre George. Tukiendelea na jinsi ambavyo wale wanakatekumane wanaweza kupokelewa kanisani, hatua ambazo wanastahili kushiriki, nasi vile vile kama waumini wengine tunastahili kushirikiana pamoja nao kuhakikisha kwamba kupitia kwa neema ya Mungu wawe wa manufaa kwa jamii kupitia kwa sala na mifano mema, tuweze kulijenga taifa la Mungu sote. Saa 4 kasoro dakika 17. Ikiwa una swali lolote, nafasi ni yako, ama jambo lolote ambalo ungependa tuliangazia kuhusiana na haya, unayo nafasi. Na je, ni wapi wafuasi wa Yesu waliitwa Wakristo mara ya kwanza? Swali mboga sana, sidhani kama litakanganya wengi. Ni wapi wafuasi wa Yesu waliitwa Wakristo mara ya kwanza? Where were the followers of Jesus called Christians for the first time? Hilo ndilo swali kuu siku ya leo. Karibu tena Padre.
Asante sana Madam Godwin.
Naam.
Asante sana wasikilizaji wetu. Asante tunaofuatana kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Radio Maria Kenya, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Nami ni wenu Father George, tukiendelea na tafakari yetu na maandalizi kwa niaba ya ndugu zetu watakaopokea sakramenti ya kuzaliwa. Tukasema kwamba hata ingawa wanapokea sakramenti ya kuzaliwa, nasi tutafanya upya ahadi zetu za ubatizo. Tukasema kwamba ni muhimu sana kufuatilia yanayotendeka, manake hawafanyi hivi kwa hiari yao, kwa uwezo wao, wafanyi hivi binafsi ama peke yao, bali wanafanya hivi sawa na sisi, maana sisi ndio tunaoshahidia kwamba wanastahili. Na aidha ni maadili yetu mema, mifano mema ambayo imewaleta karibu na sisi. Na iwapo basi tumekubali waweze kupokelewa kanisani, tumekubali hilo jukumu la kusali na wao na kuelekeza kwa mifano mema, ndio basi tunasisitiza jambo hili. Na basi kwa kuhitimisha hii hatua ya kwanza, tulisema hata ingawa tumekuwa tukiliongelea sana na tukaguzia kuhusu wazazi wa kiimani ama wazazi wanaowalea katika imani hawa ndugu zetu. Leo ni vizuri kutambua kwamba wanayo nafasi ya kipekee sana katika liturujia ya uteuzi na liturujia ambayo ifuatilia sherehe za kuwapokea hawa watu katika kanisa, election na scrutiny, ama kule kuteuliwa na takaso ambazo zinafuata. Manake mambo hivi, kabla ya wakati huu wao wa uteuzi, wakatekumeni wameruhusiwa kujichagulia wazazi wa kiimani. Tafakari hili kwamba huyu ndugu yetu bado hajakuwa Mkristo. Hajakubaliwa, hajazaliwa katika imani takatifu Katoliki, lakini ameruhusiwa, amepewa nafasi ya kujichagulia mzazi wake wa imani. Basi lazima awe ameandaliwa vizuri na akaelewa ni mambo gani yanayoendana na imani Katoliki, na ndio basi kwa mtazamo wake yeye, ama kulingana na wale wanaomzunguka wa Kristo, aone huyu anastahili awe mzazi wangu, ndio azidi kusafiri na mimi, asimame na mimi katika mambo ya kiimani. Lakini hawezi fanya vile peke yake. Lazima jamii imsaidie, na wakati mwingine inabidi hata ye padri aweze kusema hakika huyu amekubalika. Lakini ataweza kufanya hii kwa jamii ya waumini. Kwa sababu gani? Hili sio jambo tu la mtu kufuatana na ile siku ya uteuzi tu amekuwekelea mkono wakati ambapo akuwekelee mkono. Hapana. Tambue hivi, wakati majina inapoitwa, wakati majina inatolewa wala ukatekumeni, hata majina ya wazazi wa kiimani inatolewa pia. Kwa sababu gani?
Hawa wanakuwa wanao ama watoto wako wa imani, na umekubali mbele ya Mungu na mbele ya kanisa kwamba utawalea. Yaani kuna mamlaka fulani ulio nayo wewe kama Mkristo uliyebatizwa tayari, yaani umezaliwa katika Ukristo na Kristo amekushirikisha uwezo na nguvu zake za kuendeleza Injili na taarifa njema kiasi kwamba unaweza jigawa kwa mwingine unapomlea. Na basi unachukulia hili jambo kwa umakinifu na ustahili. Na wengine basi tunafana na hawa ndugu zetu. Manake huenda jina lako halipo pale katika ile nakala ya majina ya wale wakateumeni ambao wanapokelewa kama mzazi wake wa kiimani. Lakini kumbuka hivi, wewe ni mmoja wa wale ambao anawatazama na kuwaona. Wewe ni mmoja wa wale ambao kwa mifano yako ya maisha na maneno yako aidha unamtia motisha kuendelea kujichunguza kuhusu imani yake, ama la mwingine unamfanya akate tamaa. Na ni wakati huu peke yake katika liturujia tunaongezea majina ya watu wengine katika sala ya Ekaristi, kwa sababu misa ile ya utakazo tunapoombea umoja wa kanisa, naomba unaombea Baba Mtakatifu, tunaombea maaskofu wetu, tunaombea mapadri, vile vile tunaongeza majina ya wale ambao ni wasimamizi. Kwa hivyo sijui kama hili tumefuatilia vizuri. Tuko katika sala ya Ekaristi na tumeongezea jina lako kati ya wale ambao wanalinda na kuilea imani Katoliki, na sio popote pale, hapana. Sio wakati wa nyimbo huko nyuma baada ya sijui ya kupokea ama wakati katika sala ya Ekaristi jina lako wewe mzazi, wewe msimamizi wa huyu anayepokelewa kanisani, huyu anayeteuliwa, huyu ambaye jina lake limeandikishwa, hata jina lako pia linatajwa. Na sio tu jina lako linalotajwa, manake jina tunaweza gawana na mwingine, ni wewe binafsi unatajwa. Basi swali hili ambalo Mtakatifu Petro anaulizwa leo na Kristo katika Injili, watu wanasema mimi ni nani? Unaulizwa na wewe binafsi unasema mimi ni nani? Basi unakuwa na wakati wako binafsi kuulizwa, na je, kwa sababu umechaguliwa, upo tayari binafsi wewe unaweza kweli kusimama na huyu mtu na kusafiri naye katika imani? Kwa sababu kama huwezi, basi irudi ama rudi nyuma kwanza, utafute ama uongezee, uambie Mungu akuongezee neema, akuongezee hekima ndio uweze kumlea huyu mtu kadiri ya hili ambacho anakiomba. Kwa sababu huyu mtu ni mtu mzima, amekutana mambo mengi sana na ametamani kujiunga na imani Katoliki, ameona, amekutana na watu wengi sana, amekuteua wewe. Zaidi ya hayo venye nimesema, jina lako limetajwa katika ama ndani ya sala ya Ekaristia kama mzazi na mlezi wa imani ya huyu mwana anaye, kwa sababu ni mwana katika imani anayepokelewa kanisani. Je, are you up to the task? Umetosha kuitwa mzazi na mlezi wa huyu mtu? Lazima basi Wakristo wapendwa, kila mmoja wetu hakikishe kwamba ametosha. Maana yake haujui ni siku gani utaangukiwa mtu akujie siku moja akuombe, si wewe msimamizi wangu katika jambo hili, si wewe msimamizi wangu wakati wa uteuzi wangu. Na tunaambiwa kwamba hata ingawa kwa sababu ambazo labda sitaruhusu inaweza kuwa na kidogo watu tofauti, lakini kanisa lasisitiza ni muhimu sana aliyeanza safari hii na wewe aweze kuenda na wewe mpaka dakika ya mwisho, aweze kuanza na wewe, akulete uteuzi, takaso, ubatizo, kipaimara na hatimaye wakati baada ya ubatizo anafuatana na wewe kuhakikisha kwamba unaendelea na mafundisho. Hivyo basi chukulia jambo hili kwa muhimu sana sana. Chukulia jambo hili kwa muhimu sana sana, kwa sababu wewe jukumu ulilojitwika ni la kitume na huwezi kuliendeleza kama hupati nguvu kutoka kwa mwenye kukutuma, na huyu ni Kristo Yesu. Na mambo ya uteuzi kwa leo naomba tuweze kuhitimishia hapo, isipokuwa kuna yule mtu ambaye labda ana swali ambalo naona ni vizuri tuweze kulijibu, basi tuandikie tu ujumbe wako, tuulize lile swali ambalo unataka kujua kuhusu imani yetu. Maanake hii ni Radio Maria Kenya, sauti ya Kristo nyumbani mwako, sauti ya Kristo nyumbani mwako, ambayo yakukumbusha kwamba Kristo anatamani kukua katika boma hilo lako. Kristo anatamani kuwa katika roho yako, anatamani kuwa katika maisha yako, anatamani kufanya kazi kukupitia wewe, kutumia nguvu zako, uwezo wako na hekima yako. Basi uwe tayari kufanana na yeye kwa kusimama na kituo chetu hiki cha Radio Maria kwa misaada yako ya kila aina. Basi kwa sasa tunaweza kuregesha kwako Godwin, eh?
Naam.
Sijui kama kuna maswali, kuna jumbe fupi, kuna concerns, majibu ambayo wametualia, wametupa ama namna gani?
Shukrani sana Padre kwa hayo. Aha, nina swali tu hapa. Aha, ikiwa labda pengine mtu amekosa msimamizi pale, kuna uwezo wa yeye kupokelewa kanisani? Na
Jua kama umeandaliwa mwanzo kabisa, ni nani aliyezuzua hii imani ndani yako?
Ni nani uliona? Kwa sababu haukujua tu na kwa ndoto ukaambiwa ingia kanisani. Labda kuna mambo fulani yaliyokuvutia. Na haya matendo lazima yalikuwa yanatendeka na watu fulani. Na ndio basi tunasema kuna ule muda wa maandalizi na ni mrefu sana. Unaweza kuwa hata mwaka, haufai kuwa chini ya mwaka mmoja. Sasa ule wakati wote, kwa sababu umekuwa ukikutana na Wakristo pale kanisani, unafaa kuwa tayari unless umeshindwa kabisa kuchagua. Sasa basi mwende mwalimu wa dini mapema, sio ile siku. Mapema mwambie akusaidie. Na ataweza kukusaidia. Hata padre mwenyewe mwende mwambie akusaidie, ataweza kukusaidia. Kwa sababu saa zingine unaweza kuwa labda wewe ni mpya sana, labda utengamani sana na watu. Sasa huu ndio muhimu wakati wa maandalizi. Na ndio tulisema ule wakati wa kukubaliwa kuitwa mwanafunzi wa dini, ile tuita admission, haifanyiki kabla tu ya uteuzi. Hapana, inatendeka pale mbeleni. Hata kwa mfano wale ambao wamepokelewa hiyo Jumapili iliyopita, hilo lilikuwa limetendeka mwaka uliopita.
Naam. Okay.
Basi kwa tukasema ule muda usikuwe mrefu sana, isiwe tena kuna mwaka mzima kati ya kupokelewa kama mwanafunzi wa dini na tena ama kuna mwezi mmoja ama wiki moja. Hapana, lazima kuna muda pale tayari umekubaliwa na umeelezewa wewe utashiriki katika sherehe ama takaso wakati wa Kwaresma. Basi una muda mrefu sana waku. Kwa hivyo sitaki kujibu swali tuseme utakosa. Hufai kukosa.
Naam.
Hufai kukosa.
Maisha ni jukumu lako ama ni jukumu la mzazi wako?
Ndio nimesema hivi na nakumbuka nikisema hivi, kabla ya ile sherehe ya uteuzi, wazazi wa kiimani wanachaguliwa wanafunzi wa dini.
Ama
Aha, huu uamuzi unafanywa kwa msaada wa padri na watu ambao wapo karibu ama wako karibu na huyu mtu wa jamii ya waumini. Kwa hivyo msaada wa padri pale tumesema inamaanisha nini? Yule ambaye ni mwanafunzi wa dini, kuna yule mtu ambaye angetaka, basi anamleta. Na ndio padri basi ataidhinisha. Hataidhinisha peke yake, ataidhinisha kwa msaada wa yule mwalimu wa dini na jamii wa waumini.
Waumini.
Kwa sana sana hapa tunatumia jumuiya zetu ndogo ndogo, jumuiya zetu za kwa sababu pale ndio tunajua huyu anaweza simama na mtu amlee. Huyu labda yeye mwenyewe pia amezaliwa mwaka uliopita, kwa hiyo bado angali mchanga katika imani. Sasa unaona, huo ndio muhimu sasa kusemekana lazima kwa sababu nimesema, nimesitiza tukimalizia kwamba huyu mtu anayechaguliwa ni mtu ambaye ndiko jukumu la kipekee sana. Manake kutajwa jina lako pale katika ile sala ya Ekaristi. Aha, unasikia unatajwa ifuatana na kina nani? Sio tu tunasema tu jamii ya waumini kama vile tunasema wakati mwingine. Wewe tunasisitiza jina lako wewe binafsi. Na hawa ambao wanawalea ndio hawa wanaowalea hawa watu wako katika imani, tunasema jina lako Godwin. Kama vile tumesema jina la Baba Mtakatifu Pope Francis, tumesema jina la askofu wetu Philip Anyolo, tumesema jina la askofu msaidizi wake David Kamau, na tumeongezea jina lako wewe hapo. So inamaanisha si mchezo, jambo ambalo ni la muhimu sana. Ndio tunasema lazima liidhinishwe na nani? Liidhinishwe na padri. Lakini wewe uteue kwa sababu unajua yule mtu ambaye anakuwa rahisi kwako kumwendea. Nikuchagulia mtu, nitakuchagulia mtu ambaye saa zingine hata hutaki kumkaribia.
Kweli.
Ama wakati mwingine unamuogopa.
Naam.
Ama labda umezoeana sana na yeye hawezi kurekebisha.
Naam.
Kwa sababu tunahitaji mzazi wa imani.
Naam. Shukrani sana.
Asante.
Kuna hili jambo ambalo sasa ukienda huko mashinani huwa linatendeka sana. Unakuta labda mtu mmoja, pengine kwa mfano labda katekista amesimamia takriban labda wanafunzi zaidi ya
Jamii yote ni kweli yeye. Tumekuwa na hiyo sitaki kusema ni changamoto, ni special strength, nguvu za kipekee. Lakini sana sana mwalimu wa dini ningehimiza ache kuwa mzazi wa watu. Kwa sababu gani? Yeye tayari analo jukumu la kuwafundisha. Kwa hivyo yu mzazi wa hawa watu, apende asipende. Kwa hivyo awachie wengine wa Kristo waweze kuwa wazazi wa kiimani.
Kwa kimani.
Kuna Mkristo mwingine naye pale ako na watoto wengi, alisimamia mama, sasa amesimamia mtoto wa huyu mama. Sasa wakati mwingine ni vizuri wale hawa ambao umewasimamia walee vizuri, ndio baadaye wachukue ushukani nao pia wakuwe wazazi.
Wazazi.
Ukijipata kila mtu, mama wewe ulisimamia, mtoto na ulisimamia, mtoto wa mtoto wake na ulisimamia, basi jua vizuri haujawalea watu wako vizuri, na ndio wanaogopa kuwa wasimamizi ama wazazi wa kiimani. Tafadhali ni vizuri kutokuwa na ati mtu mmoja tu ambaye tumetuka lile jukumu, maana itafikia mahali hata mwenyewe hawezi fuatana na hawa watu wake wote. Kwa hivyo kama hujaitishwa, hujaitwa hata siku moja, hujakaribishwa hata usimamie hata mtoto mdogo wa ubatizo ama mtu kama huyo anayepokelewa katika, ni vizuri uweze kujiuliza ni kwa nini, kwani maadili yako haifurahishi, maisha yako ya Kristo haivutii ama namna gani?
Na vile vile Sijui kama ni jambo la busara labda kuwa na msimamizi mmoja katika hizi hatua zote, labda sakramenti ya ubatizo, kipaimara na vile vile labda awe msimamizi wako katika sakramenti ya ndoa.
Hakika iwezekana ni vizuri sana.
Aha.
Ikiwezekana ni vizuri sana.
Naam.
Ikiwezekana kuwe na mzazi huyu mmoja ambaye anasafiri na wewe, kwa sababu anajua nguvu zako, anajua changamoto zako, anajua zile your strengths, your weaknesses, your responses to situations.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Ikiwezekana ni vizuri. Kwanza hizi hatua ambazo tunazifanya sasa, uteuzi na takaso na ubatizo, nasisitiza ni vizuri kuwa na msimamizi mmoja.
Mhm. Moja. Naam. Aha.
Ndio anaanza safari na wewe, anahakikisha kwamba umeingia kanisani ndio aweze kuendelea na kukulea katika imani.
Aha. Aha. Imani. Naona moja kwenye laini za simu.
Aha, basi.
Aha. Pole sana. Jaribu tena 011 000 2009, 011 000 2009. Okay, Arise and Shine, the Marian Sudanese, niko ndani. The first Christians were called were from Antioch. Huyo nani? Fabiola wa the River. Tunaye hapa. Good morning Sudanese na Padre George waliitwa Kristo mara ya kwanza huko Antioch. Acts of Apostles 11:26. Esther Kiwamala. Agnes Njogu from Mwimuto, St. Joseph Kingero Parish. The answer is Antiochia. Acts chapter 11:26.
Hakika.
Uh-huh.
Nafurahishwa na huyo mpaka anatupa nukuu ya Biblia.
Uh-huh.
Ni vizuri kwa sababu hili swali nilitarajia kila mtu, kwa sababu wakati wa tunaposherehekea Pasaka tayari kuna siku fulani tunasoma hilo somo. Na hapa mara ya kwanza ndio wafuasi wa Kristo au ndio mitume walipoitwa wa Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanaomfuata Kristo.
Kristo.
Na ndio tulisema tukasema tumelitaja tayari, manake tumesema Petro alianza uongozi wake kwa njia timilifu sana kule Antiokia, na hatimaye akaenda kule Roma, na sasa basi baadaye alipofia kule, alipokuwa shahidi kule, basi hili jukumu akalituka mtu fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wacha tuseme tu kwa sababu labda halitapatikana kwa Biblia, lakini ametajwa, anaitwa Linus.
Mm-hmm. Naam.
Linus ndiye ambaye alichukua ushukani baada ya Mtakatifu Petro kama baba mtakatifu, ishara ya umoja wa kanisa lote ulimwenguni.
Mm-hmm.
Na baadaye huyo tumetajwa katika Linus ametajwa katika kitabu cha Timothy, Mtakatifu Paulo anamtaja. Na hatimaye basi anafuatiwa na nani? Sikumbuki vizuri anafuatiwa na nani, lakini ningetaka yule ambaye anafuatilia historia aweze kunikumbusha.
Naam.
Asanteni sana wapendwa wa Mungu, muda haunasi. Sawa basi.
Labda kabla ya kumaliza, sijui kama kuna tunaita rite of initiation maybe for, let me say, non-Catholics.
Aha. Aha.
Kuna wale labda si wa Katoliki lakini wangependa kujiunga na jamii ama waamini wa
Waamini ndio tunasema hili kwamba hii tunasema right of Christian initiation for adults.
Okay. Adults wote.
Aha. Ndio tumesema ndio yule mtu ambaye hajakuwa Mkatoliki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa ndio anatamani kuwa Mkatoliki.
Mm-hmm. Katoliki.
Kwa sababu tulisema kuja kanisani Jumapili na hata kutoa zaka ni muhimu.
Mm-hmm. Naam.
Lakini bado hujazaliwa katika imani. Bado ungali mtazamaji tu pale, unafurahia, sawa, unasali, lakini haujaingia katika kikundi hiki cha wana kanisa, ama hujajiunga na jamii kwa njia timilifu ya kwa sababu huu wakati hata sijui labda ukiwa na hitaji lako, mtoto wako angetaka kubatizwa, sijui tutambatiza aje, kwa sababu unahitaji kuahidi kwamba utamlea katika imani Katoliki. Utamleaje katika imani Katoliki na wewe hauna hiyo imani? Lile ambalo unapoanza mafundisho umeruhusiwa na kanisa, ama kanisa linasema, I think it's canon number 1184, inasema kwamba una haki ya kuzikwa kama Mkristo ukifa kama uko katika mafundisho. Lakini sasa haya tunasema ni wale ambao hawajakuwa Wakatoliki na wanatamani sasa kukuwa Wakatoliki. Na kuna wale ambao sawa walibatizwa, tuko pamoja, alafu baadaye wakaachilia, wakaacha mambo ya kanisa. Sasa wanataka kurudi sasa. Kuna vile ambavyo pia tunawapokea ndio tuweze kuhitimisha hizi sakramenti za nini? Za kuzaliwa. Kwa sababu tulisema ni tatu. Labda mtu alibatizwa tu hakupata kipaimara, hakupata Ekaristia, akaondoka akaenda zake. Sasa amejikumbuka tena amerudi. Sasa bado kuna vile kanisa inatupa mpangilio hapa, tunawaingiza pale, kuna ratiba yao vile vile, wanaingizwa tu ama wanazaliwa, ana kule kuzaliwa kwao kunahitimika. Lakini lazima kwanza wakuwa wamepitia nini? Mafundisho. Kuna wale watoto ambao hawajafika miaka hii sasa wakuitwa watu wazima na wako katika mafundisho, bado kuna mpangilio wao wa kukamilisha wao kuzaliwa katika imani kanisa. Kwa hivyo kuna a special right for initiation of young children, okay, children, not infant. Kumbuke kuna ule ubatizo wa watoto wachanga, wale ambao wanabatizwa kadiri ya imani ya wazazi wao.
Lakini kuna hawa ambao watabatizwa wapate kipaimara na wapate Eucharist kwa sababu wenyewe wamepitia mafundisho yao kidogo ni tofauti na haya watu wazima, lakini bado kuna mpangilio wao huu. Lile ambalo limefanya nifuatilia watu wazima sana ni kwa sababu tunao Wakristo wengi sana ambao wanahudhuria misa, wako katika majumuiya, wako katika vikundi vyetu vingine vya kiimani, lakini bado hawajazaliwa katika imani Katoliki. Ndio basi nakutaka na kutuma wewe Mkristo mpendwa, hakikisha kwamba rafiki yako ambaye alijiunga na sisi kutoka kanisa lingine ama amekuwa na sisi ilhali wakati mmoja alikuwa ameachilia kanisa, ilhali hajaenda mafundisho, hajakubaliana, hajakuwa akipokea Ekaristi, basi fuatilia, umwambie kwamba hujakamilika kuzaliwa. Endelea, ingia katika mafundisho ndio uweze kuelewa haya mambo vizuri, ukamilike kuzaliwa. Asante.
Naam.
Naona wenzetu tayari washafika.
Naam. Labda utufungie kwa sala.
Asante basi. Wapendwa wa Mungu, huwa ni furaha yetu kugawana nanyi mafundisho ya Mama Kanisa. Huwa ni furaha yetu kuwakumbusha kwamba tunalo jukumu la kuendeleza yaliyo matumaini ya Kristo anajifunua kwetu kila wakati. Na kwa sasa basi nawakaribisha muweze kufuana na redio yetu Radio Maria kwa misaada yenu, misaada ya sala, misaada ya kifedha, ndio tuweze kusimama imara na kuendeleza huu wajibu muhimu sana wa kuhubiri Injili ya Kristo, haswa tunapokumbuka kama viungo wa mwili wake. Ni lazima kila mmoja wetu mchango wake uwe ni kutoka ndani ya moyo wake, na hatimaye kwa sababu tumepewa ufunguo, hakikisha umetumia ufunguo. Ufunguo uliopewa ni uwezo ulionao kama Mkristo, ni uwezo ulionao kama mwanadamu kulea maisha yako ya kiroho kwa kutumia mali ya ulimwengu huu kuhubiri Injili ya Kristo, na basi kujiandaa kwa njia ya kipekee sana kwa ajili ya kushiriki maisha ya umilele. Kwa sasa basi naombea baraka za Mungu Mwenyezi na kuwakumbusha basi ile paybill yetu ni 320015. Account unaandika jina lako. Paybill yetu ni 320015. Account unaandika jina lako, naye Mungu Mwenyezi atazidi kutuneemesha na kutubariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Asante sana Bwana Godwin.
Shukrani sana Padre, hadi siku ya kesho.
Amina.